Na wewe.
Nisaidie. Wewe si unapenda kunisema mimi napenda kuzurura wewe? Na unazidi kujilimbikeza. Kila siku nisaidie mimi. Kila siku nikusaidie saidie wewe. Usichelewe hii hela hii. Ah, kwanza
Mama wewe. Sasa sikiliza. Mama wewe ni mkorofi sana. Yaani nimekuvumilia nimekuchoka. Kwa hiyo kiufupi nakwambia hivi. Kuanzia leo kwenye mji wangu huu nisikuone.
Hapana baba. Naomba msamehe.
Hapana. Huyu amezoea. Na kama amezoea, na maana mimi ndio maana nikwambia nyumbani mwangu sikutaki.
Sawa. Lakini msamehe, anarekebishika hayo mzee.
Kwa unamwombea wewe.
Ndio baba yangu.
Kwa msamaha aliyokuombea huyo, mimi namsikiliza huyo. Itaotokea mimi tena sitokubali. Utahamisha yako vyombo vyako, kiatu kinalia. Tunaelewana?
Nimekuelewa.
Ah, sema hivyo hivyo nakuelewa. Nishakuja mara ngapi hapa? Sawa, mimi nakwenda bwana.
Umezidi. Si unasema kama napenda kuzurura.
Ah, bwana we, kumbe uzururaji wako una faida.
Umeona eh?
Ndio maana Waswahili wanasema mwenda bure sio kama mkaa bure.
Oh, kikoba, sijui madeni. Umeona faida yangu?
Unajua mimi nakushangaa sana kwa sababu najua mtoto wa kike anakuwa na karibu sana na mama yake, lakini wewe naona kama vile unamchukia sana mama.
Chenga, sio kwamba simpendi mama, ila mimi nachukizwa na zile tabia zake, kila siku makelele tu. Ndio maana mimi muda mwingine nafikiria labda hana akili tu. Wewe huoni kama anamdhalilisha baba?
Ni kweli anamzalilisha baba, lakini yule ni mama yetu, tutafanyaje?
Na ndio maana mimi muda mwingine huwa nasema mama hana akili.
Hilo sasa ndio kosa la jinai, kumtoa mama akili. Kama ungezaliwa na kichaa ungemkataa ama?
Ni bora ningezaliwa na huyo kichaa nikajua muda kwamba huyu ni kichaa kuliko huyo mwenye akili zake timamu na anapiga makelele kama hajielewi.
Ni sawa, ila siku zote nakwambia mama ni mama.
We mwana haramu uliokosa haramu. Huu mguu unauona ulikuwa unakuja kwako.
Salamu au?
Usiniulize ndo salamu
Wewe una akili kweli wewe? Eti una akili kweli wewe? Yaani umetoka huko mguu mpakali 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 mpakali.
za saizi.
Sijaziandika, shida yako nini?
Utaziandika jogoo likishawika. Nilikuwa nakwambia hivi, aliyokutuma wewe utoke nyumbani kwako kuja nyumbani kwetu kununua nyumba yetu ni nani? Na ni kitu gani kilichokuleta huko?
Nimetafuta hela za kwangu mwenyewe, sijatumia hela za kwenu. Haujui hela zangu nimezitafuta kwa njia gani. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukitaka kujua hilo, kawaulize mama yako na kaka yako. Sihitaji unifuatilie. Sijui umenielewa?
Sawa kakaangu, mimi nimekuelewa. Naomba unisaidie kitu kimoja.
Kitu gani hicho?
Naomba unisaidie kusoma hii message.
Kumbe kuongea kokote haujui kusoma. Hii message sio ya leo. Hii message ni ya jana. Kuna mtu jana uliagana naye kukutana naye ila haujakwenda. Kwa hiyo ndo message hapa katuma. Hebu shika.
Ila siku nyingine uwe na heshima. Sijui umenielewa.
Sawa kakaangu, asante. Hivi nilikuwa nakuja kwako. Ngoja nigeuze rudi zangu nyumbani.
Suba, fanya haraka, si unajua mimi mzee wa mishemishe.
Unataka uondoke wapi sasa hivi?
Kwenye kikoba.
Nakwambia wewe tena.
Hey. Mama mishemishe kama unavyomjua shoga yako. Ehe.
Shoga yangu nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Hivi Binjega ameamua kweli kuuza ile nyumba?
Shoga yangu kauza, anauza. Upo?
Unajua mimi nilimshangaa sana, ila nilishindwa kumshauri kwa sababu hashauriki yule mama.
Yule mama yule anauza kwa sababu hata mashamba alishauza. Yaani kila kitu alishauza, hiyo nyumba lazima aiuze. Unakumbuka siku zile alivyokuja kutafuta mteja? Yule anauza.
Alafu inaonekana anapenda sana yule mtoto wa kiume kuliko yule mtoto wa kike.
Haswa? Tena nilijua mimi ndo naliona. Kumbe hata wewe umeliona Suba.
Ndiyo, kwa sababu yule mtoto wa kike hata shule hajampeleka.
Hey. Yaani kamfanyia vibaya sana yule msichana.
Hapo alipo hajui hata kusoma.
Hey. Ai ai ai. Mwanaume gani atakayemkubali ajue kusoma?
Wewe shangaa na karne ya sasa hivi mwenzangu, sijui tu.
Ilikuwa enzi za zamani.
Sio sasa hivi tena.
Ndio.
Kamoni.
Baba jambo.
Marahaba. Jambo eh?
Jambo.
Mama jambo.
Jambo.
Njoo pekee mimi nishajaza. Njoo pekee. Salahati.
Abe.
Hivi kwa nini wewe hujasoma?
Mama aliniambia ukoo wetu sisi hausomeshi watoto wa kike, wanasoma wa kiume tu peke yao.
Hey! Alo! Binti, pole sana. He? Sasa hivi kuna msichana ambaye hajui kusoma au sasa hivi kuna maisha hayo? Pole sana mdogo wangu. Hiyo ilikuwa zamani. Enzi za mababu zetu huko ndo walikuwa watoto sijui hawasomi sijui wa nini, lakini sio sasa hivi.
Hujui kama umejipalia makaa ya moto. Karne ya sasa hivi unaambiwa usisome ukae nyumbani. Wewe mwenyewe umeridhika tu.
Mama kaniambia ukoo wetu hawasomeshi watoto wa kike, wanasomeshwa wa kiume tu peke yao.
Ujue mama yako kakutafutia maisha magumu sana. Hujui kusoma, binti mzuri, mashallah, umepewa maumbile mazuri, lakini hujui kusoma shoga yangu.
Hivi hujui kama umejipalia makaa ya moto kichwani? Unaambiwa usisome ukae nyumbani na wewe kirahisi rahisi tu unakubali.
Sasa mimi nitafanyaje? Mwenye maamuzi ni baba na mama. Ndipo akamchukua kaka akampeleka shule, mimi akaniacha nyumbani. Ukiwauliza nakwambia ukoo wetu wasomeshwe watoto wa kike.
Ni kweli, kwa sababu unadhani karne ya sasa hivi mwanaume nani atakuoa? Wewe utabaki hivyo hivyo kukaa nyumbani na ndio maana huolewi. Shoga yangu tuondoke.
Haya.
Aisee, dunia hii jamani.
Ilikuwa enzi za zamani.
Kusoma tena mtoto wa kike sijui wa kiume, mtoto wa kike asome. Haya, niache mimi niondoke.
Na mimi hujanitisha binti, japokuwa hujui kusoma shoga yangu.
Hey!
Hey, nisaidie hapa.
Halo, nitishe.
Mama yako amekutengenezea maisha magumu. Pole sana shoga yangu. Niondoke mimi niwahi kikoba.
Sijawahi kuona. Eti wanasoma wa kiume, sijui nini.
Wapi na wapi?
Kinjeka na
Pole sana.
Nilikuwa na ndoto moyoni, nikiamini dunia ni njema. Nilisheka na marafiki wengi, sikujua kesho itanigeuka. Nasigizimaya imakatona kafuzayo niritapaya sharimaya.
Bagilili bagili kabanza kangu. Bagilili bagili bandu bawili. Bagilili bagili kabanza kangu. Bagilili bagili bandu bawili. Basi bwana sumbua. Yaani mkeba. Toke tukalole mangende. Tukalole. Toke tukalole mwenga wiki tukalole. Toke tukalole. Hebu njoo kwanza. Kakako amenipigia simu
Kuhusu nini?
kuhusu mwanawe anaumwa. Hata hivyo basi ameomba msaada. Kwa kila mwanaukoo inahitajika mtumie shilingi 10,000.
Hasa ushaituma hiyo hela ili ipate kumsaidia huyo kaka?
Ha, bado nilikuwa nakusubiria mke wangu urudi ili tuje tujue tunafanyaje hapo kuhusu kutuma hiyo pesa.
Hivi wewe mwanamume unajielewa wewe kweli?
Siku zote nakwambia mama mgomvi, unamtetea. Sasa leo nimekuita ujionee mwenyewe.
Wewe ni mtoto mdogo, hautakiwi kuingilia ugomvi wa watu wakubwa.
Yaani huko umepigiwa simu, mgonjwa anaumwa, unanisubiri mimi mpaka uje kuituma hiyo hela. Kwa hiyo mimi nilikuwa nanisubiri kitu gani?
Ni mtoto sawa, lakini mama naye amezidi.
Wewe
Mke wangu, kosa langu mimi ni lipi? Kosa langu kukusubiri? Kosa langu kukufikishia hii taarifa? Eh, mke wangu.
Sitaki maneno mengi. Nipe hiyo hela nikamtumie kaka ili ipate kumsaidia huyo mgonjwa.
Mke wangu, kuwa na busara basi wakati mwingine. Yaani
Nipe hiyo hela.
kila siku sisi mambo ya kuelewana, wewe makelele, mambo ya makelele, makelele. Kwani mke wangu unakuwa hivi? Sawa, nenda huko ndani nakuletea.
tena mpira hapa.
Vipi ndugu yangu?
Fresh vipi?
Kama kawaida, kwema.
Kama kawaida, niambie.
Harakati vipi?
Ah, ile ile baba. Tunajua tena tunagonga vitu vyetu taratibu. Sema leo nipo mstaarabu hapa, bado sijavesha.
Yaani kama unagusagusa tu.
Lakini nipo sawa. Kwa leo nipo sawa.
Kuna jambo kidogo nataka nikushauri. Kwa sababu naona halipo vizuri juu ya upande wangu.
Ni jambo gani hilo?
Juu ya hiyo pombe unayokunywa. Kwa sababu hiyo pombe ni haipo vizuri katika kiafya, hata kiakili. Kwa sababu hiyo pombe itakuja itakupotezea vitu vingi sana.
Bwana Mchonjo? Mimi najiona nipo sawa tu, kwa sababu haya maisha ndo niliyojichagulia. Sasa unataka niambia kwamba labda sijui maisha yangu najaribia, unamaanisha nini?
Namaanisha vipi? Hiyo pombe naomba uiache. Sio kuiacha uichukue iweke chini, hapana. Yaani kuanzia leo unatakiwa useme mimi pombe naacha. Ulivyokuwa mara ya kwanza na ulivyokuwa sasa hivi tofauti. Na wewe unajiona upo sawa sasa hivi.
Au unajua maisha kama unavyosema kwamba maisha yanabadilika, yaani sisi binadamu na sisi tunabadilika badilika. Kwa hiyo Haya mabadiliko yanaweza yakawa mabadiliko hasi, lakini pia yanaweza yakawa mabadiliko chanya. Labda wewe unayazungumzia mabadiliko yapi?
Hivyo vitu unavyotumia kwa kweli sio vizuri, kwa sababu hivyo vitu vinakuja vinakuharibia wewe ubongo wako na vinakuharibia kichwa chako vile vile, kwa sababu saizi wewe ulitakiwa ni mtu wa kwenda kufanya kazi. Saizi upo hapo unakunywa hizo pombe hivi, unajiona upo sawa?
Ndugu yangu, unaolisema lipo sahihi, lakini sasa unajua tayari mpaka sasa hivi yani kuacha pombe ni jambo ambalo kwa upande wangu nalikuta sidhani kama linaweza likawezekana.
Kwa nini?
Kuna mambo mengi sana ndani ya kichwa changu, na washauri wangu wa mwanzoni nilipoanza kuingia katika pombe walikuwa wananiambia pombe inapunguza mawazo. Lakini kuna wakati nakuta ushauri wao kama unafaa pale ninapokunywa kupindukia, lakini pale ninaporudi katika hali yangu ya kawaida naona yale mawazo bado hayanipotei. Sasa sijui inakuwaje.
Sasa umesikia? Kwa mimi au ushauri wao wamekwambia hivyo, ila kwa ushauri wa kwangu mimi hiyo pombe kwa kweli sio nzuri. Sijui umenielewa? Hiyo pombe
sio mzuri. Au una kibiriti hapo?
Ndio na kibiriti mimi navuta. Au unataka na mimi niingie katika kundi hilo?
Bwana Mchonjo, sasa mimi nawezaje kuacha pombe labda kwa ushauri wako, kwa sababu ndo tayari nimeshaingia kwenye dimbwi hili, natokaje mimi?
Hebu nisikilize sawa. Njia ya kutoka wewe katika hiyo pombe ipo. Na kama kweli unataka kubadilika kutoka katika hiyo pombe, sema mimi kuanzia leo nabadilika.
Kuanzia leo mimi nabadilika.
Unanifurahisha sana ndugu yangu. Kwa hiyo unafuatisha kauli ninayokuambia mimi, nikisema kuanzia leo nabadilika, na kuanzia leo nabadilika. Unatakiwa useme kimoyoni moyoni, useme katika akili yako, moyoni mwako. Ongea kimoyoni. Kuanzia leo pombe uache, kwa sababu hiyo pombe itakupotezea vitu vingi na itakupotezea hadi uaminifu juu ya pombe hapo unavyoiona.
Basi ni sawa, mimi nimekuelewa. Nimekuelewa, na katika hili mimi niseme kitu kimoja kwamba kuanzia leo mimi ngoja nikukabidhi huo mtungi, wewe nenda nao, unajua thamani yake. Yaani mimi kukupa kilo kipo hivi, lakini ndio ile mwanangu, kwa ushauri wako baridi. Yaani mimi naacha pombe bwana. Kweli.
Aswa?
Sure, au nataka nimalizie?
Sawa. Wewe umesema pombe unaacha, si ndio? Kuanzia leo hii.
Ndio.
Naomba hiyo pombe, kama kweli unaacha pombe, naomba hiyo pombe imwage chini.
Mwanangu, kwa namna ninavyoipenda pombe na kuimwaga hapa chini, hiyo sio kweli. Labda wewe tu uchukue ukamwagie mbele huko, lakini siwezi kabisa yani.
Sawa, leta.
Hapa nilikuwa nasikiliza aliondoa hapa nipunguze maji nipeleke ndani.
Sasa mke wangu, mimi naenda sokoni. Sijui ulikuwa unahitaji kula chakula gani leo mke wangu?
Siku zote unapoendaga sokoni unaniulizaga unataka tule chakula gani? Au leo umechanganyikiwa?
Mke wangu, tatizo
Lake nao umezidi mdomo mdomo kila siku. Yaani wewe hata siku ya furaha kunionyesha mimi hauna hata siku moja. Kwa nini mke wangu uko hivi?
Sasa kama mimi na mdomo, nipe talaka yangu.
Unanichekesha sana mke wangu. Na uzee wako huo, umri uliokuwa nao unadai talaka. Wewe mke wangu,
Mimi naye mzee nani? Mimi naye mzee nani? Nakuuliza, mimi naye mzee nani? Jiangalie wewe afu niangalie mimi. Nani mzee? Nakuuliza wewe.
unachohitaji nini?
Talaka yangu.
Hey, sawa. Haina shida. Talaka yako utapata. Utapata hiyo talaka.
Utaitoa talaka, utake usitake.
Vipi kijana wangu? Ile mboni mpaka leo kimya.
Ndio kama hivyo, kama kawaida. Unajua tena harakati harakati hizi na mambo yamekuwa mengi. Ndio maana mwenyewe una kimya, lakini hata hivyo tutaforce mambo ataenda sawa.
Hii mzigo wangu, si unajua muda unazidi kwenda mwanangu.
Mimi nafahamu unanidai mwanangu 50,000 tu ndo unanicharazia charazia kama hivyo.
Ah, bosi mwanangu, si unajua mwenyewe mazingira hapa sielewi. Na mwenyewe nategemea hiyo 50 ili nifanyie mambo yangu.
Vipi ndio unataka kuchukua ule mzigo ni kuweka ndani?
Ah, hilo sio jukumu lako wewe, kikubwa nikabidhi lango, sitakudai.
Basi baridi wala.
Au kwa kuazima imekuwa shida. Ah, karibu. Karibu. Karibu sana.
Hmm?
Vipi za nyumbani?
Nzuri.
Shem vipi?
Safi.
Kama kawaida.
Kama kawa.
Niambie.
Safi.
Kama kaa huko nyumbani huko ulikotoka vipi?
Kama kawa. Wazima.
Naona na mawingu mawingu na kijivuavua hiki kwa ngoja kwanza nitembelee kule.
Ndio.
Ni jambo la heri sana. Maana kuna vitu ambavyo nataka nikufanyie ambavyo hujawahi kufanyiwa. Na vipi? Mbona nikikutumia SMS ujibu? Maana toka nimeanza kuishi na wewe nakumbuka ni mara moja tu nilipokutumia pesa ndio ulinijibu asante. Lakini siku zote waga unijibu, kwani shida inakuwa ni nini?
Usipendi sana kutuma meseji, maana muda mwingi simu anakuwaga nayo mama.
Ah, nakuwa na ubi mkubwa. Basi hilo halina shaka. Ah, leo na mawingu haya na mawaga yanaonyesha kuna bonge la surprise ambayo tunakufanyia. Kwa hiyo kama utojali, naomba ufumbe macho. Sasa mbona fumba wakati nimeongea na huyu?
Umesema fumbeni macho. Mimi si nimefumba macho, kwani umetaja mtu jina?
Basi sawa. Salati, naomba ufumbe macho.
Vipi unanipotea hapo? Ai!
Wow. Sikujua unanipenda kiasi hichi.
Mimi nakupenda. Na hii ni zawadi ndogo sana ambayo nimeona leo hii na hali ya hewa jinsi ilivyo nikupatie. Hii nawaashiria mwanzo mpya mimi na wewe. Kwa hiyo naomba kuanzia leo na kuendelea uwe wangu.
Sawa.
Ai! Mwanangu hapa hapa mbele yangu.
Upo kwangu, kwa hiyo ni furaha yangu mimi, ni furaha yako wewe pia.
Haya.
Au tunakatana?
Ah, sijakukataa. Sio kuja kigelegele hapa.
Basi nawe nikupatie kwa furaha.
Hapo sasa sawa, hapo sawa. Shemeji yangu, sababu mimi ndo urithi.
Kupatie basi. Haina shida, kupatie kwa furaha.
Oh. Haya. Hapa sawa tunaelewana.
Salati, naamini unajua jinsi gani ambavyo nimefall in love kwako. Kwa hiyo sihitaji uwe mbali na mimi. Najitahidi basi. Pale ninapokupigia simu ama nakupigia SMS, naomba unijibu. Kwa sababu usiponijibu naona kama unanidharau. Au unasemaje mwanangu?
Umo umo, umo umo.
Fanya hivyo.
Usijali. Kuanzia sasa hivi nitakuwa makini.
Basi sawa. Sasa hapo cha msingi na tafadhali Mdogo wangu.
Ah, unanifukuza au?
Ah ah. Puzi.
Kumbe.
Si nimekwambia tunataka nikapumzike kidogo ndani, maana tunaona hali ya hewa.
Baridi. Oya baridi. Wewe si unajua hapo mtu mzima ningejiongeza tu mdogo wangu.
Eh.
Baridi sasa.
Ah, sawa.
Mida basi mwanangu.
Mwavuli wapo, utarudisha baadaye.
Au sio?
Eh.
Hapo umecheza. Ndio hivyo mwanangu wewe, muda huu na maji haya.
Kwaheri bwana.
Wewe ndo mtu baba.
Haya, poa, haina shida.
Baridi.
Nafanya mazingira basi na wewe wako.
Nenda taifa baba.
Haya, poa.
Suba, taratibu, kichwa kinaniuma.
Kwanza usinisumbue. Nywele zako zenyewe chafu zinanitia homa hizi.
Bwana we, kwani nilikwambia unisuke? Si ulijishobokesha mwenyewe au?
Hebu nyamaza kimya huko.
Sinizingue saa hizi.
Nitakuacha.
Ah, basi shoga yangu utaniwi. Nifumue basi.
Alafu nimekumbuka kitu.
Kitu gani?
Nilikutana na Mama Nuru. Msimamo wake bado ni ule ule, hamtaki hasa mumewe.
Kwa hiyo ukamwambiaje?
Mimi nimemshauri aendelee kukaa na mumewe ili asije kujuta baadaye.
Shoga yangu, unajisumbua bure. Sikayataka mwenyewe. Muache aje ayaone maisha ya kukaa bila mume. Yes, anaona tuna faidi.
Ama kweli mwanamke mpumbavu, kuivunja ndoa yake kwa mikono yake mwenyewe.
Kwani huyo Mama Nuru ni ndugu yako wewe? Hata akiendelea kukaa kwa wewe mwanaume, wewe unafaidika nini?
Sifaidiki kitu, ila anatakiwa akae chini afikirie.
Aya, mama ushauri, endeleaga kunifumua. Ni wai zangu vikoba mie.
Ah, nimekuwa mama ushauri eh? Basi sawa, si amekuwa hayo.
Aembe imekuwa uchungu.
Vipi? Mbona nipita kama unioni?
Kaka, mama yupo wapi?
Mama ameenda kuninunulia vitu vya kuondoka navyo chuo. Vipi?
Kaka, mi nilikupenda kama kaka yangu na nilikuheshimu kama kaka yangu, lakini ulishindwa kunitetea kwa mama ili na mimi nipate elimu.
Ah, unafurahisha sana dadangu. Kwanza unatoka wapi?
Nataka sokoni kununua mboga.
Ewa. Sasa hiyo ndiyo kazi za watoto wa kike. Kwenda sokoni kununua mahitaji, kwenda kisimani kuchota maji, kurudi nyumbani kupika. Hiyo ndo kazi ya kudunia watoto wa kike. Kusoma tuachie sisi wanamume. Unataka usome uwe nani? Ili uweje? Hiyo ndo kazi yetu sisi kusoma. Unanichekesha sana.
Kaka, mi nilidhani wewe ni mtu, kumbe mbwa mwitu.
Salhati, unanitusi si ndio? Salhati, nakuuliza wewe. Salhati, unanitusi mimi? Umefikia hatua ya kunitusi mimi? Naongea na wewe. Tambua kuwa mimi ni kaka yako. Yaani una kiburi kiasi gani cha kunitusi mimi? Unaamua kuzibuliwa, si ndivyo?
We, tena ishia hapo hapo. Ulivyonipiga jana, ulifikiri labda nimekuogopa. Sijakuogopa. Nipige uone. Unipige hapa leo tunapigana.
Salhati, hivi unachokiongea unajisikia? Ha? Umeota sharubu, si ndivyo?